Balenciaga, Yo, sawa sawa, it's your boy Black Genius Balenciaga.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, ebana mambo vipi? Ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe asubuhi majira ya nyumbani Nyarugusu. Leo tumepata nafasi kubwa sana, naamini ulitamani sana kuwaona watu tutamtaka kuletea nao hapa kwenye simu yako, lakini pia kwenye kuwaleta kwenye simu yako ulitamani pia kusikia maneno yao watakayoongea siku tukiwapata kupiga nao story. Naamini leo itakuwa ni siku njema sana ya wewe kuwasikia. Ebana, Itomi naongea nyuma ya kamera niko na mwenyewe ni Soweto pamoja na Lamina. Ebana, mkono wa kushoto ni DAP Shakira. Ebana, tuende moja kwa moja directly kwenye maswali, story kadha wa kadha. Basi mambo vipi?
Kama kaa baridi ududu mwanangu.
Endeleaje? Familia? Tajiri vipi?
Poa, fresh tu.
Kama kawa. Ebana, leo ni mara ya kwanza leo tumekutana nafikiri. Ya labda kwa uchache wa maneno nataka tusikie kwetu kwa comment labda kwa TV yetu hii.
Yeah, comment ni nzuri tu cause ni kufuatilia kazi tu unajua. Yeah.
Na hivi ni vipi bwana, nataka niulize kitu kimoja kulingana na jina lenu linavyokwenda kwa upande wa vibration, ilikuwaje mpaka kupata idea ya kuweka jina kama hilo wakati kabisa kila mmoja na jina lake?
Yeah, cha kwanza nisema vibration. Vibration nafikiri kwa Kiswahili inakuwa ni vibrations, kwa Kiswahili inakuwa ni mitetemo, so yeah, vibrations aka mitetemo. Cause sisi mpaka tuseme vibration ni kufuatana na kazi ambayo tunaifanya. Kabla hatujafanya hiti tunajua tunaandaa ambao vitu ambavyo vinatetema. Banga zinatetema, so tukajipa vibrations pale.
Okay, na mimi ni Balenciaga naongea naye, si ndio?
Yeah, Balenciaga.
Idea ilikuwa vipi mpaka kupata jina la Balenciaga baba?
Yeah, Balenciaga cha kwanza mimi niseme jina langu ni Black Genius. Ndio official name ya music. So Balenciaga hapo ni nickname. Hiyo ni jingo. Kama Diamond Platnumz inakuwa ni Simba la Masimba pale. Hicho kitu. So Balenciaga nafikiri kuna kampuni zinaitwa sijui Balenciaga, kuna watu wanaitwa Balenciaga. So mimi zamani nilipenda sana kuvaa ngoma, ni ngoma fulani, yani dude kama za Balenciaga. So nguo ya Balenciaga nini, kofia Balenciaga, hata boxer Balenciaga. So nikapewa jina mashabiki, we Balenciaga. Moja kwa moja nikapachia kwenye nyimbo ikawa kama hivyo yani.
Okay, basi ni vipi?
Poa tu.
Bwana Shoba Shoba naongea naye, si ndio?
Yeah.
Idea ilikuwaje mwanangu kupata jina kama hilo?
Yeah, nafikiri Shoba Shoba ni producer ndo amenipachika jina, anaitwa To Say There. Kwa hiyo ilikuwa ni vibe tu ya muziki, studio ndani mle nikaweka Shoba Shoba, akasema oya tumia hiyo jina hiyo itakupeleka hiyo. Nikaona fresh tu acha nitumie. Yeah.
Ile umeanza kujitafuta mara ya kwanza, ngoma gani uliandika peke yako?
Ngoma nafikiri kukumbuka ni kitambo sana, ni kitambo sana sema kukumbuka sasa hivi itakuwa ni so kabisa.
Ilikuwa ni lini, mwaka gani ulianza kujitafuta kwenye muziki?
Zamani sana na miaka na miaka kujitafuta kwenye muziki na miaka sasa hivi, lakini
Makadirio kama miaka mingapi hivi?
na miaka mitisa inawezekana miaka mitisa, kwa maana kipindi nimeanza peke yangu nijikutana na Balenciaga kwa ilichukua muda sana. Yeah.
Okay, na ile umekutana naye ilikuwa ni vipi? Mshikaji wako toka utotoni au mkuja kukutana ukubwani mkaamua mwanze kitu?
Tulikutana nafikiri ambaye alitukutanisha ni To Say There producer, kwa ndo tulikutana naye, kufuatana na vibe ya muziki, kwa tuliendana kiufupi kwanza. Tuliendana vibe ya muziki, kwa mwanangu tunaweza ambao tunaweza kufanya muziki tu. Yeah.
Yaani hiyo michongo mpaka Tusei kukutana. Ile mara ya kwanza umekutana na Tusei ilikuwa vipi? Mwanzo ulikuwa unaishi naye kama mshikaji au hivyo hivyo producer?
Nafikiri The Quality alikuwa ni brother yangu, na mpaka sasa hivi ni brother yangu tuseme, ila tulikuwa tunafanya mambo ya production, yani anafanya production, yani kama mimi ni mtu wa nyuma yake, yani na pale naangalia nini. Kwa kivile tukaishi vile tuliishi vile, lakini siku moja akatokea Balenciaga akasema na nyimbo yake fulani, wewe na ngoma yangu vipi? Nikamwambia kuna producer fulani anaitwa Zea, tu tumcheki pale. Kafika pale kafanya ngoma sijui kama walifanya nini, ila kuna siku fulani tukakaa tupo ndani pale. Vibe ya muziki fulani akapiga beat pale, vibe, tukateremka na verse ni kwa sababu mwanangu tunaweza kufanya muziki. Yeah, nafikiri tulifanya ndio hapo hapo tuliungana hapo na yeah.
Hapo. Vipi management ilikuwaje mpaka kuipata?
Ilikuwa ni kipengele management, unajua watu kufika kama sehemu kama hii, unajua huko nyuma tulipitia mambo mengi sana. Kusema mambo ya management kuhusu kuipata, Nafikiri ilipitia kwa Balenciaga. Ya, nafikiri kuna cover fulani alifanya Balenciaga. Alifanya cover ndo manager akakuja vipi madogo hivi na hivi, akamwelekeza tunafanyaga wawili. Yeah.
Basi ilikuwaje bwana, nataka nijue hiyo issue hapo ya management mpaka kuipata kufanya kazi pamoja na mpaka mtu appreciate kabisa. Ah, sio madogo wanajua kazi au mablaza wanajua kazi, ilikuwaje?
Yeah, before sana vibration tulikuwa tunafanya muziki ila tulikuwa tuna bosi, si unajua? Tulikuwa tunaunga unga nini, tunaingia studio kipindi hicho tufanya kwa Tusei na kuna producer fulani alikuwa anaitwa Rabi Rapa, Pro Sound, so hao wote tulikuwa tunafanya kazi before sana. So ikafika level tukipata bosi hapatikani. Tukipata bosi anakuja anafanya audio anakimbia video. Unajua kitu kisa gharama. So tukafeli, tukaona tuache hiyo kazi. Tukawa tunahamia kwenye cover sasa. Tukafanya cover. Nikafanya cover fulani hivi ya Ayra Starr, msanii wa Mavin Nigeria kwa so. Ayra Starr inaitwa Rush hiyo ngoma, nafikiri ipo kwenye channel yetu.
Basi naiona.
Nikapita ile cover cause nikapata manager kupitia cover.
Okay.
Mpaka sasa hivi nipo naye.
Na hivi ni ngapi bwana umeandika kwa wewe mkono wako peke yako, ngoma ngapi sasa hivi?
Ngoma ngapi, cover au ngoma tu za kawaida?
Yaani nje na cover ngoma zako kabisa ambazo umeandika peke yako.
Ngoma ni nyingi kiasi kwamba sijui kama zingine ziko wapi, ni nyingi sana.
Ni nyingi sana, unajua kazi ilikuwa kubwa.
Kiasi kwamba ikitokea hivyo tunaachia banga moja moja fresh.
Kuna ile pendwa kabisa ambayo unasema hii hapa nikisikiaga bana, da, mbona kama naiyayusha mimi mwenyewe akili.
Yeah, zipo sana, sio moja tu. Zipo sana, yeah.
Okay. Okay, na hivi kwa sanaa hapa nyumbani kwetu bana, unaonaje wewe? Toka uanze tuseme kutoka kipindi umetoka wewe sanaa unaionaje? Tunaelekea upande gani?
Yes, anapo vizuri kiasi kwamba ni tofauti na zamani. Kwa sasa hivi hata Watanzania wanatufuatilia sana hapa. Yeah, TZ anatufuatilia.
Pigwa huko bana, ilikuwa ni yenyewe ile, sijui ilikuwa anaitwa ile ngoma ilimpiga wawili.
Yeah, level.
I 11 nilikuta napigwa juu huko bana kwa wenyewe wa Tanzania. Sasa nikashindwa kuelewa imekuwaje. Vipi haikufika matetesi yoyote huko nyumbani kwenu?
Nafikiri level ndo
Kwa sababu wengi wanakuwa wanaongea ni uwezo kupeleka Bembe to the World kwa kutumia lugha ya wenyewe.
to the world, alafu unafanya muziki wa Kiingereza. Inakuwa ni no, unakuwa unaharibu jina lako Bembe to the world. So sisi sio Bembe to the world. Sisi tunafanya muziki wa vibration to the world. So ukisikia vibration to the world, tunafanya muziki ambao ni tofauti na Bembe to the world. Sijui hicho kitu. Tunafanya sikia level tofauti, TikTok tofauti. TikTok ukisikia TikTok kina Chino kina nani hao? High level unasikia kina Sake kina Victony kule. Kwa hiyo tunafanya tofauti sana. Ukisikia style tofauti sana. Sikia sielewi tofauti sana, lakini Bembe to the world sikia zao zao unazielewa zile.
Okay. Basi sawa. Bana, Shoba Shoba nataka niulize na miswali ni hilo hilo pia. Bembe to the World bana imekaaje kwako?
Ya, nafikiri Bembe to the World ni yani niseme ni miondoko yao. Kwa sisi Vibration tuna miondoko yetu, ndio maana yani tukisema Vibration to the World na Bembe to the World ni kitu tofauti. Yani ukisema Vibration to the World, yani tuna creating music yetu yani tofauti na nyingine. Yani ukija kuangalia hata Tanzania, yani kutalaza kama hii ni tofauti sana. Yani ni watu wachache sana wanalaza kama Vibrations. Kwa ndio maana tunasema tunaipeleka Vibration to the World, kwa maana ni create yetu sisi, yani tunatengeneza kitu chetu sisi wenyewe.
Okay, na hivi ilikuwaje bana, kwa maana miondoko yenu inakuwa ni tofauti na wengine kabla kipindi mmeanza, naamini ngoma ya kwanza kuwatoa sana ilikuwa ni yenyewe ile mnajua, lakini miondoko mlokuja nayo ilikuwa ni tofauti. Ilikuwaje mpaka kutengeneza kitu kama kile kuja nacho kwenye sanaa hapa nyumbani kwetu?
Ya, nafikiri ni kutafuta tu yani kujitofautisha na wengine. Kwa ukitaka ufikie sehemu kubwa au yani kama vile mwanasanaa unatakiwa yani kwanza ujitofautishe na mwenzako kwanza. Usifanye kile kile wazinguruma, no. Kwa tuliona tutengeneze muziki wetu, tutengeneze Vibration to the World. Yeah.
Bana, kuna siku Obi walipanda kusema kwamba Vibration wanajitafuta lakini wanagusagusa ni kama kupapasa fulani, lakini hawawezi kazi. Sijui hiyo kauli inajenga nini kwenye kichwa chako?
Kupapasa vipi?
Yaani ni kwamba ile mnataka kufanya mashamsham lakini hamwezi kufanya hicho kitu, kwa maana hapa kuna wenyewe wa muziki.
Yeah, hapa ni maoni yake, ila kuna wengine wanajua vibration inaweza sana. Sio hicho kitu. Sio kama najisifu. Vibration tofauti na wao ambao wanasema sio vibration wanapapasa papasa, hapana. So kwa hiyo ni maoni yake, kama ndo wanavyowaza vile sio vibration ndo papasa.
Labda mpaka
Sisi wao ni wasanii ambao wanapenda sana kiki za hapa. Unajua tuna upendo sana na mtu. Mimi nitukane afanyeje, mimi nitaishi naye fresh. Unajua kitu? Yeah.
na hivi nje na Shoba Shoba wanafanya naye collab, ikitokea nani utafanya naye tena kwa upande wa kiume?
Collaboration ya nini?
Ya, labda kufanya collab bana, mimi nataka kufanya na mtu fulani, naona hii hapa naiweza sana, tupite naye kwenye hii beat.
Kufanya peke yangu na huyo mtu au vipi?
Yaani inakuwa ni featuring ile tunakuwa tunafanya kama collaboration vile. Yeah.
Ya collaboration wa hapa mimi sioni.
Huoni?
Maana tushamaliza hapa. Tulifanya na Nyago, the first ilikuwa ni Nyago.
Okay.
Ilikuwa tu sijui bila biane sijui nini. Second nafikiri ilikuwa ni nani, sijui nani. Sijui Obio. Na si Obio, yeah. Tulimaliza.
Sasa ilikuwaje kabisa Obi mshafanya naye lakini tena akaja kawasema vibaya kwenye media bana.
Ndio maana nakwambia Obio anajua mwenyewe.
Inakuwaje, imekaaje kisanii?
Anajua kama tumemkanyaga tumemfinya, kwa tumemfinya Obio. Tumemfinya tumemkunja kunja, so labda ikawa ni hivyo, acha sema vibration na papasa papasa, ikawa ni hivyo, so like that. Ila collaborations hapa tushamaliza. Tuna tag mbele sasa.
Hivi mtu akizungumzia brand bana imekaaje? Kwa maana wengi wanakuwa wanazungumzia kitu kimoja mtaani kwetu, kwa mitaani kote ni kama vibration, kuna vitu fulani za kujibrand lakini ni kama hawawezi.
Mimi ni msanii, so ambao utajua ni mashabiki. Mimi nafanya kazi hapa.
Kwa upande wa Bembe to the World naona kabisa kwa hapa nyumbani kwetu tuseme, lakini
Sanaa hapa mimi niseme sijui hicho kitu, maana ambao najua sanaa hapa ambayo napeleka ni vibration, nani eight vibration ni mashabiki. Mashabiki ndio najua jamaa wanapeleka mziki wa hapa.
okay.
Ya kitu kama hicho.
Yaani wewe uweze ukajaji hilo.
Ya mimi sio shabiki, mimi ni msanii.
Okay. Bana Shoba Shoba, bana kuna hii hapa ya Obi alisema kwamba vibration wanapapasa papasa lakini kwenye muziki bado hajaweza.
Ya kwanza mimi ningependa nielekeze watu tu. Ya yani kwa watu ambao wanazungumziwa hapa kwetu. Kwanza kimziki yani Vibration na Nyago bros. Kwa hiyo ukisema eti Vibration anapapasa unadanganya watu, sema ukweli tu. Kwa hiyo sisi ni watu tunazungumziwa zaidi. Niambie amepostiwa na nani? Niambie amepostiwa na nani?
Alexander TV mposti.
Alexander TV.
Oya. Watu waweke mambo wazi tu, watu waelewe. Ya ndio hivyo.
Kwa hivyo kwenye kura alisema kwamba bana Shoba apite au Balenciaga na Obi tunamchukua nani?
Ah?
Shoba Shoba Balenciaga au tuchukue mmoja, Shoba Shoba na Obi tunamchukua nani hapo kati yako?
Shoba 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 shoba.
Ni kama wewe sio Shoba Shoba, ni wewe kama shabiki. Shoba Shoba na Obi unamchukua nani?
Mimi namchukua shabiki sasa. Huyo shabiki mwenyewe namchukua.
Maana kwa mechi hapo ni ngumu.
Namchukua shabiki bro.
Mamake wote, chukua shabiki na mamake na familia nzima.
Na familia nzima namchukua yani.
Okay, na ni vipi bwana kwa upande wa familia vipi? Una mke labda tujue?
Hapana, nipo single. Yeah.
Single kabisa, ni hata mpenzi Kwa nini?
Yani. Nipo busy kikazi.
Yeah. Kazi ndio inakuwa kuwa busy mpaka usitafute mtu.
Yeah. Ni kazi tu.
Mbona kama ni kitu ambacho hata wanakutazama sasa hivi unaweza kaamini mwanangu.
Lazima waamini kwa maana wanajua yani focus zangu zenyewe zinaeleza tu kwa hao tu wana focus na muziki. Sasa hivi tunafikiria sana muziki.
Vipi mwanangu na imekaaje kwako?
Balenciaga nipo single.
Uzingo vipi?
Yeah, nipo single.
Mbona kama magumu hivi kwa upande wenu?
Hamna, tuna focus na kazi. Si unajua kazi ndio ifike mbali. Kwa hiyo ukiweka vitu viwili, madem, kazi. Mademu wanasumba sana. Unacho kitu. Balenciaga sijui yo nini, sina la kusuka nini. Alafu kuna waza kwenye video tumepewa kila mtu 300,000. Banga ziandaliwe nguo nguo nini. Anachukua kitu 50,000 mpe manzi bana. Kwa hiyo unakuwa unaharibu.
Na hivi mpaka mje kufika kwenye stage kama hiyo bana, hivi changamoto kubwa ambayo leo kuwakuta ilikuwa ni nini?
Kwa ni nyingi sana kwa
Kuna ile kubwa kabisa unasema da, hii hapa ilituchanganya sana.
kubwa ilikuwa ni hela kwenda studio. Yaani utakuta tuna wabanga tumeandika ndani, alafu unakosa hela kwenda studio. Tunafika studio wasikia kipindi hicho ilikuwa ni 35,000 sijui 40,000 hivi. Kwa mpaka tukakosa bosi. Tupata bosi wengi sana lakini sema wanafanya audio wanakimbia, wanafanya audio wanakimbia video. Kwa hiyo mpaka tukasimama na Spy kipindi hicho, tukafanya cover mpaka sasa hivi tuko hivi.
Okay, labda neno moja bwana kwa wanakutazama sasa hivi motivation, yani tusikie.
Ya mimi niseme tu kwa wote tu, hata kwa wasanii ambao bado wapo chini yangu, maana mimi bado ni nani ni underground vile vile kwa.
Okay,
Kwa wale ambao wapo chini yangu sasa, chini kabisa bado wanaanza. Kwa focus tu kwenye kazi, focus sana kwenye kazi, ndio kitu muhimu sana kwenye kufocus, so watafika tu.
okay. Bana neno moja pia kwa wanakutazama sasa hivi.
Yeah, ningependa tu kuambia watu wote kiufupi na wasanii pia kwanza. Yaani hapa ni ujumbe kwa wasanii. Wasanii ambao wanapambana mademu, achana mademu bro. Yaani ningewashauria tu achana mademu, pambana kazi. Wewe ukifanikiwa hao mademu watakufuata mwenyewe. Yaani watakuja wenyewe. Cause na TV wafanye kazi kwa ubora, watu wa create content mpya nzuri nzuri, yeah, na hivyo.
Okay, bana basi sawa, ilikuwa ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe. Ni Tommy Official naongea, nyuma ya kamera niko na wenyewe bana, ni Soweto DAP pamoja na Lamina. Bana, mara ya kwanza leo tulifanya nao na nimetamani sana kuwasikia siku zote, na leo tumeua kama hivyo. Kama ni first time kupitia channel yetu, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, pia kutufollow kote kama Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter. Boom, here we go.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.